Kuna wakati wa kulia, wakati wa kuomboleza, wakati wa kusema Mungu wangu, mbona umeniacha?
Tarehe ya 25 mwezi Agosti mwaka 2012, Eric alipata pigo la kumpoteza baba yake mzazi Mzee James Bukumbi. Ikiwa ni miaka 4 imepita tangu kumpoteza mzazi wake huyo kipenzi, Eric Shigongo akiwa ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Publishers aungana na wafanyakazi wenzake kumuenzi na kumkumbuka baba yake kipenzi.
Miaka 4 leo tangu babangu alipofariki. Siku, wiki, miezi inaenda kidogo kidogo, lakini leo ni miaka 4 tangu baba alipopumzika. Rafiki yangu mpendwa na mwalimu wa biashara huwa anasema alifariki tarehe 25 kama leo. Kwa leo ni siku ya masikitiko kidogo kwangu, lakini ni siku ya ku celebrate life ya baba. Kwa hiyo kule kijijini kwetu watu wamekwenda na wengine wamekusanyika kwa ajili ya ibada leo, kwa ajili ya kumkumbuka na kumuonyesha heshima. Kwa hiyo ndivyo itakavyokuwa kwangu leo. Ni siku ya ukimya kidogo, siku ya kumwabudu Mungu na kumshukuru kwa kazi zake. Nafahamu watu wengi humu ndani wamepatwa na jambo kama lililonikuta mimi. Wako watu wamepoteza baba, wako watu wamepoteza mama, wako watu wamepoteza watoto. Wanawakaribisha tujumuike pamoja kwenye kuwakumbuka wale ambao wametangulia mbele ya haki. Yeyote ambaye ana siku kama ya kwangu, naomba tu tujumuike pamoja kwenye kuwaombea wale waliopumzika. Toa sadaka. Toa sadaka kwa watu mbalimbali na kumshukuru Mungu kwa kazi zake. Ibada ziko nyingi, iko kukusanyika na kusali, lakini iko ibada ya kutoa tu sadaka. Asubuhi hii nimefika hapo nje, nimekaa kwenye gari, nimefika tu bado nimeshindwa kushuka, manake nafikiria, nafanya meditation, nafanya nini. Nimekaa tu pale kwenye gari muda mrefu sana, nafikiria nilikotoka, nilipo, baba, mama, maisha. Nikamwona binti mmoja anakuja, mrembo, msichana mzuri, ana draw attention, anamwangalia, anauza scones. Kwa kumwangalia yule binti alivyo na kazi anayoifanya kuuza scones, nikajua nyuma ya huyo msichana kuna story. Sababu katika hali ya kawaida msichana kama yule kuwa asubuhi anauza scones ni kitu kigumu kidogo, si ndio? Wasichana wengi wangetaka kuwa mahali fulani wanafanya jambo fulani lenye prestige, au ana mwanaume wake mahali fulani anayeshughulikia matatizo yake. Lakini binti huyu anauza mikate asubuhi. Nikadhani kuna story. Wakati naingia akawa ananionyesha mkate. Nauza mkate. Sasa mimi nilikuwa kwenye gari pale najiuliza, hivi naweza kumfanyia nini Mungu kwa niaba ya babangu? Unajua unajiuliza, si nifanye hivi, si nifanyeje? Naweza kufanya nini chema kwa niaba ya baba katika kucelebrate maisha yake? Naingia binti ananionyesha mkate. Sina interest na mkate. Nikamwambia njoo. Akaja akanifuata ofisini, nikamwambia njoo ofisini kwangu. Nikaingia naye hapo ofisini, nikaanza kumwambia kwa nini unauza mikate? Akaniambia nyumbani tuna shida. Tuna shida eh. Shida gani? Babangu ni mchungaji wa kanisa la Wasabato hapo Mwenge. Mama yangu alikuwa anafanya kazi mahali fulani, lakini akafukuzwa kazi na sasa anasoma chuo cha usekretari. Lakini ana miaka 50 mama, anasoma chuo cha usekretari ili aweze kupata ajira, ili aweze kuendesha familia yake.
Told me a very moving story. Yeye ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu chuo cha ushirika Moshi, na ni mtoto wa tatu kwenye familia yao, wa mwisho kuzaliwa kwenye familia ya watoto watatu. Kanieleza story ndefu kidogo, na nikamuuliza tu kitu kimoja, unataka nikufanyie nini? Kwanza nikamuuliza unanifahamu? Akasema sikufahamu. Nikasema hujawahi kuniona? Akasema sijawahi kukuona mahali popote. Baadaye nikamuuliza unamfahamu mtu anaitwa Shigongo? Akasema ndio, ni zamani nilipokuwa kidato cha 4 nilikuwa nisoma kitabu chake. Nikamwambia basi mimi naitwa Shigongo. Unataka nikusaidie nini? Akaniambia mimi ningepata mtu wa kumlipia mama yangu school fees, ndio nilikuwa nikiomba Mungu siku zote jambo litokee. It's very emotional.
Yeah.
Nimekuwa nikiomba Mungu anisaidie mtu wa kulipa school fees ya mama yangu. Na nauza mkate nipate school fees ya mama. Nauza mikate shilingi ngapi kwa siku? Tunatengeneza mikate ya shilingi 15,000 kwa siku moja. Na maana wao wanatengeneza mikate ya shilingi 15,000 ndio mama babake anasoma, ameenda Kenya kusomea uchungaji, kwa hiyo amewaacha yeye na mama yake na ndugu zake. So why am I sharing this story? Kwa nini na share story? Na share story tuweze kujua how blessed we are. Yaani no matter una shida nyingi kiasi gani, lakini ujue ni kiasi gani umebarikiwa. Kuna watu wana dhiki kwenye ile taifa na wanahitaji support. It's very touching story. Nikamwambia nitamlipia mama yako school fees. She's crying and she was crying all the time tukiwa pale ndani because nikamwambia haya mambo siyafanyi mimi, anayafanya aliyenizuia mimi nisishuke kwenye gari. Kwa sababu hali ya kawaida mimi sikai kwenye gari, ningeshuka nikaingia ofisini kwangu. Anayafanya aliyenizuia nisishuke kwenye gari. Wala usimwambie mtu kama mimi nilifanya. Anayafanya aliyenizuia nisishuke kwenye gari, kwa sababu misaada yetu Mungu ameweka mikononi mwa watu wengine. Malaika sio lazima aje na mabawa. Malaika ni mwanadamu kama wewe ambaye atakuletea majibu ya maombi ambayo uko ukiyafanya. Atamlipia mako school fees na mikate yako yote hii nitainunua. Alafu rudi nyumbani ukamshukuru Mungu. Don't tell anyone about this. Usimwambie mtu yote kuhusu hili. Tajadiliana na mama yako tu. Don't tell anyone about this. Kati yake alikuwa nayo shilingi 5,000 tu. Nikachukua 4,500 nikampa shilingi 5,000, nikachukua ile mikate iko pale ofisini kwangu. Why? Nimefanya hili jambo, I want to celebrate my father's life. Nataka kucelebrate maisha ya baba yangu kwenye maisha ya mwanadamu mwingine. My father is happy today. Akiangalia chini mwanae aliyemzaa akamlea kwenye dhiki kubwa, anakuwa malaika kwa mtu mwingine. So naomba katika maisha yenu, think about others. Haujalishi una shida kiasi gani, haujalishi una kitu kidogo kiasi gani, be an angel to someone. Jaribu kuwa malaika kwa mtu. Wakati mwingine utakuwa nacho hicho kidogo, lakini mtu atakiomba. Sikiliza sauti ya Mungu, mpe. I don't know, sijawahi kujua mambo yanafanyaje kazi, lakini hauta regret kwa msaada huo ukiutoa kwa mtu. Nimefika hapa nilipo kwa sababu kuna watu wengi sana wananiombea. Anasema Mungu Ndio usiku huu nilale niamke salama. Mungu does not even listen to what I say because I'm a sinner. Lakini kuna mtu mahali fulani anaomba kwa ajili yangu. Huyu binti akiomba, Mungu akisikia sauti yake, Mungu anaendelea kunibariki mimi. Tunaendesha gari siku moja na Ali, tunatoka Arusha. Ali kama atakuwepo hapa atakumbuka, wananiwaisha airport. Tulikuwa tumeenda Arusha kwenye tamasha. Wananiwaisha airport ili nipande ndege nirudi. Tunakimbia kwa kasi, lakini tukafika njiani tukasema ndege tumeshachelewa turudi tu. Wakati tunageuza tukamwona mama anauza mahindi. Mama amekaa pembe kando ya barabara anauza mahindi. Ndani ya nafsi yangu nikasema, huyu mama anauza mahindi hapa. Bibi kizee anauza mahindi. Atakuwa na shida. Nikamwita yule bibi, tukanunua yale mahindi yote, tukayagawana, alafu tukampa shilingi 10,000. Ilikuwa mahindi yake ilikuwa haifiki shilingi 10,000. Alafu akataka kuturudishia change, tukamwambia hapana, mama nenda tu. Ile mama alitembea kama hapa na pale kwenye ile meza ya Oscar, alafu akageuka akatuangalia, alafu akanyanyua mikono juu, alafu akafanya hivi. Sitamuona yule mama maisha yangu yote. Na pengine mama hajui hata aliyemsaidia anaitwa nani. Lakini can you imagine ile mama akifumba macho, alipofumba macho kuomba siku ile usiku alisema nini? Do it, be an angel to someone. Help someone stand up. Assist someone be good. You don't have to be rich to assist. Hauhitaji kuwa tajiri usaidie. Hauhitaji kutoa fedha kiwa unaposaidia. Unaweza ukatoa tabasamu kwa mtu anayesikitika. Unaweza kwenda kwenye kituo cha watoto yatima ukawaogesha, ukawalisha, inatosha. Unaweza kumsaidia kipofu kuvuka barabara. Be nice to people. Alafu Mungu atakubariki. Sasa leo ikiwa tarehe 25, as I remember my father, I want to remember my father by being a good person. Kuwa mtu mwema kwa watu wengine. Wale ambao wako kwenye wakati kama wa kwangu, be nice to someone. Msaidie mtu fulani kitu fulani. Wakati mwingine ufanye jambo bila kutarajia malipo yoyote yale. Wanadamu tunasika kufanya kitu kutarajia malipo, lakini wakati mwingine tujifunze utamaduni wa kufanya jambo ukijua kabisa kwamba hapa sipati malipo ya namna yoyote. There's no way nitakutana yule mama wa Arusha mahali popote pengine. Lakini najaribu kukumbuka kwamba nilipokuwa mdogo nilikutana na Mjapani akanunua karanga zangu zote. Na akaniambia you are very intelligent. Neno ambalo nilikuwa sijawahi kuambiwa na mtu mwingine yoyote. Na neno hilo moja ndio lilibadilisha maisha yangu. Sasa muone huyo Mjapani maisha yangu yote mpaka nakufa. Kwenye kitabu changu nimesema Mjapani huyu akisoma hapa anipigie simu ili aone yule mtu aliyenunua karanga zake zote akiwa mdogo baadaye alikuwa nani. Sijapokea simu wala hajajitokeza. Si yuko Tanzania, si yuko hai au alikufa. Nataka kukumbuka kwamba katika maisha yangu kuna watu wamefanya jambo fulani kunifikisha mahali nilipo. Wengine sitawalipa na wengine sitawaona. Nataka kuwalipa kwa kuwasaidia watu wengine kusimama. Ndio njia pekee inaweza kulipa fadhila kwa watu walionitendea mema. Wale ambao wamenitendea mema na wako hai na waona, nitawalipa moja kwa moja. Wale ambao sitawaona, nitawalipa kwa kuwasaidia watu wengine. Dar es Salaam nilipokuja miaka ile ya 98, Oscar utakuwa unamkumbuka mtu mmoja anaitwa, alikuwa mfanyakazi wa Nipashe, alikuwa mtu wa usambazaji Nipashe. Jina lake limenitoka kidogo, Maulidi. Namkumbuka Maulidi? Sisi hatuna fedha ya kulipia jamana na ni Tanzam, lakini Maulidi alikuwa anafanya kazi Nipashe, anatoa fedha zake za magazeti ya Nipashe anatupa sisi, tunaenda kulipia kiwandani kuchapa magazeti yetu. Kwa sababu alikuwa rafiki mwema. Kwa sababu yeye anatakiwa awakilishe kesho, si ndio? Anatupa sisi leo tunamlipa, anatukopesha sisi tunamlipa Julius wa Tanzam. Siku moja nimekaa ofisini nikamkumbuka Maulidi. Nikaandika kwenye memories, nikasema Maulidi popote alipo aje ofisini kwangu. Akaja hapo. Nikachukua shukrani yangu nikampa, nikamwambia asante sana kwa zile ulizokuwa unatupa wakati ule.
Kwa hiyo wale wanaonitendea mema nitakao nao nitawalipa moja kwa moja, na wale ambao sitawaona nitawalipa kupitia kwa watu wengine. Sitalipa ubaya kwa ubaya. Kwa 25 leo ninapomkumbuka mzee wangu, namuomba Mungu anisaidie na anipe hekima ya kutosha kabisa ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kuwa msaada kwa watu wengine. Miaka mingi baadaye watu waseme maisha yetu ni bora kwa sababu alikuwepo mtu aliishi aliitwa Shigongo, ambaye uwepo wake duniani ulitusaidia kuwa watu bora. Nikikukwaza naomba unisamehe. Mimi ni mwanadamu, nitakuudhi wakati mwingine. Msitarajie kwamba nitakuwa mtu sahihi nyakati zote. Nitafanya makosa kama mnavyofanya nyinyi. Mnisamehe. Na mimi nitakuwa tayari kuconsider pale watu wanapofanya makosa. Mnafahamu mara nyingi watu wanafanya makosa, lakini baadaye nikijiuliza tunasema na mimi huwa nakosea, si ndio? Mara nyingi nimesamehe. Tuishi pamoja kama ndugu, tupendane, tushirikiane, tushikamane, twende mbele pamoja. Aliye imara amsaidie aliye dhaifu, mpole amsaidie mkali. Nasema haya kwa sababu ninajua kwamba wakati fulani mahali fulani hatutakuwa sote. Ni ukweli mgumu sana kuongelewa, lakini lazima uzungumziwe ya kwamba hatutakuwa sote pamoja miaka 50 baadaye. Nyie ni mashahidi kwamba tulikuwa na watu hatunao leo, na pengine tunatamani wangekuwepo tuwafanyie mambo fulani. Muonyeshe mtu upendo wakati unamuona, usisubiri hayupo ndio muonyeshe upendo wako. Kuna wakati natamani baba angekuwepo nimfanyie vitu fulani, lakini hayupo. Pengine kuna vitu aliniomba sikumpa. Leo najiuliza kwa nini sikumpa. Natamani angekuwepo nimpe, lakini hayupo. Kwa mimi niseme tu kwamba tarehe 25 leo namkumbuka mzee wangu, na baadhi yenu ndani mtakuwa mnakumbuka wazazi wenu. Naomba tushirikiane pamoja na tuwaenzi watu hawa kwa kuwa wema kwa watu wengine. Mungu awabariki sana. Tutakuwa na ibada jioni nyumbani kwa mama pale Mikocheni. Tutakuwa na ibada pale nyumbani kwa mama, na wakaribisheni wote kwa ujumla wenu. Saa 12 kamili tutakuwa na ibada pale. Ibada fupi kama saa moja hivi na nusu. Na wakaribisheni pale tujumuike pamoja na mama ili tuendelee kucelebrate au kusherehekea maisha ya wale waliotangulia mbele ya haki. Basi kusema hayo tu, asanteni sana na wakaribisheni jioni na kazi njema.